Kwambia kuhusiana na unafahamu kuhusiana na tukio la moto ambalo lilitokea siku za hivi karibuni kule Kigamboni. Matenki ya mafuta ya Lake Oil yalishika moto na ilikuwa ni tukio ambalo kidogo lilikuwa ni la kutisha, kwa sababu kwa watu ambao ni wenyeji wa maeneo yale wanajua ni kwa kiasi gani ni eneo ambalo limezungukwa na matenki mengi sana ya mafuta na kuna hifadhi kubwa sana ya mafuta eneo lile. Kwa hiyo kila mtu aliposikia bwana lile eneo ndilo hilo hilo limeshika moto, ile taharuki ilikuwa ni kubwa sana, kwa sababu kila mtu alikuwa anaamini kabisa kwa jinsi ambavyo hata kabla hatujaanza kuona zile picha mitandaoni, kwa jinsi ambavyo kuna picha ulikuwa tu unaitengeneza kama ni sehemu ambayo ulikuwa unaifahamu, kwa namna ambavyo matenki ni mengi na matenki yaliyoko pale ni matenki makubwa ya mafuta. Unapoambiwa bwana eneo lile ndilo limeshika moto, basi unajua kabisa kwamba kilikuwa ni kitu kibaya sana ambacho kilikuwa kinakwenda kutokea hata kabla hujaona nini ambacho kimetokea. Kwa hiyo hilo ndo tukio ambalo lilitokea pale Kigamboni. Of course jitihada zilikuwa ni kubwa sana ambazo zilichukuliwa pamoja na jeshi la zimamoto kwa ajili ya kuhakikisha kwamba moto unadhibitiwa, na tunamshukuru Mungu kwamba moto ulidhibitiwa. Lakini katikati ya hilo tukio, basi tukio likaibuka na shujaa. Huyu shujaa anaitwa Wilson Mwageni. Wilson Mwageni yeye ni mmoja kati ya makamanda wa kikosi cha zimamoto ambaye alishiriki kwenye hilo tukio, lakini sifa za kipekee alizipata kutokana na ujasiri wake wa kitendo cha alichokifanya cha kusema kwamba basi wacha niende kule chini ambapo ndio source, yani chanzo cha mafuta yanapovuja, ili niweze kwenda kudhibiti pale. Kumbuka wakati anafanya maamuzi hayo ni wakati moto unaendelea kuwaka kwa kiwango kikubwa. Kwa ni maamuzi ambayo alikuwa anayafanya yaliyokuwa na risk maisha yake, lakini kwa ujasiri mkubwa alisema hapana, wacha niende kule chini, nitakwenda kufanya chochote kitakachotokea, basi namwachia Mwenyezi Mungu, lakini nafanya hii kwa ajili ya nchi yangu, kwa ajili ya watu wangu, kuhakikisha kwamba nadhibiti madhara makubwa mengine zaidi yanayoweza kutokea kwa watu wengi zaidi. Sio? Wilson Mwageni, jasiri wetu, tuko naye hapa, karibu sana.
Asante sana.
Sasa hivi ni station sergeant.
Station Sergeant.
Ulikuwa na cheo gani kabla ya hapo?
Nilikuwa na cheo cha sergeant.
Ulikuwa ni sergeant, kwa ni station sergeant.
Sergeant awali. Station Sergeant kimekuja baada.
Baada ya hii ambayo umepandishwa juzi, ambao manake ni kama umepanda cheo kimoja kimoja juu, which is a big station.
Ndio. Kimoja.
Station sergeant unakuwa na majukumu gani tofauti na ulivyokuwa sergeant? Nadhani tuanzie hapo.
Unajua cheo cha station sergeant wengine wanaita staff sergeant.
Ndio.
Yaani ni mwanga sasa wa kuhama kutoka majukumu ya chini kwenda kwenye majukumu ya juu.
Ndio.
Manake hapo kama Mungu akijalia naweza nikaruka cheo naenda nyota moja ambayo nitakuwa assistant, mkaguzi msaidizi, assistant inspector.
Mkaguzi msaidizi. Okay. Okay.
Kama Mungu atajalia. Lakini hakuna utofauti mkubwa sana kati ya sergeant na station sergeant kwa sababu bado tunakuwa kwenye level ile ile. Kilichoongezeka hapa tu ni bibi na bwana.
Okay.
Yeah.
Ah, bibi na bwana ndo kaongezeka.
Manake awali nilikuwa tu na mbavu tatu.
Hakuwepo. Hizo mbavu vitatu. Hongera sana.
Asante sana.
Kile kitendo tu cha kwamba watu wame recognize, watu wamependa kitu ambacho ume appreciate, sio wametambua kitu ambacho umekifanya ni kitu kikubwa.
Ndio.
Tusafirishe kwenye ule usiku ilikuwaje? Tusafirishe ile kwa watu ambao hatukuwepo, nini kilitokea na mpaka unakuja kufanya maamuzi ya kwenda kule kwenye chanzo cha moto? Ulikuwa unawaza nini? Ulikuwa unafikiria nini? Riski zake zilikuwaje na vitu kama hivyo?
Ni kweli mimi nipo official hours.
Ndio.
Naingia saa 1:30, natoka saa 9:30.
Usiku.
No, saa 1:30 asubuhi, saa 1:30 asubuhi.
Mchana. Saa 1:30 asubuhi unatoka saa 9. Okay.
Ya. Na mimi pale nimeteuliwa kama mkuu wa kambi wa kituo wa wilaya ya Kigamboni, maana ni wilaya ya Kigamboni.
Ndio. Okay.
Kutokana na wao viongozi, namshukuru afande wangu anaitwa Senior Assistant Commissioner Puyo Nzali Hamisi.
Ndio.
Aliweza kuona juhudi zangu za kazi ninavyozifanya, akaniteua, akaniambia anataka uwe mkuu wa kambi. Kazi kubwa za mkuu wa kambi ni kumonitor discipline kwa askari.
Ndio.
Unajua Wenyewe wanasema mpe mchawi mtoto wako atalelewa vizuri.
Akulelee.
Kwa sababu wao wanajua mimi hiyo siwezi kujua. Lakini jitahidi nifanye hiyo kazi na mpaka sasa bado na majukumu hayo.
Okay.
Nashukuru kwa wilaya yangu ya Kigamboni, kwa askari wangu na discipline.
Ndio.
Wapo vizuri. Wenyewe wananiita chuma. Wananifananisha, wanasema mzee Magu wa pili.
Na namba 1. Umenyoka.
Wamenyoka. Nashukuru kwa sababu wanatii na wanajua majukumu yao. Unajua askari siku zote kitu cha kwanza discipline.
Ndio.
Yaani mfumo mzima wa majeshi yetu kwamba yani askari yoyote anatakiwa mheshimu askari wa jeshi lolote. Na ukiferia kuheshimu basi sanction zitafuata. Yaani atakavyoadhibiwa askari wa jeshi la wananchi na huku ni sawa sawa, kwa sababu sheria ni zile zile, ni zile zile.
Ndio. Ndio. Ni zile zile. Okay.
Yeah. Apart from that, turudi kwenye point ambayo iliyopo.
Ya nini kilitokea?
Yeah. Mimi nilikuwa nimetoka kwa ofisi saa 3 kamili, nilikuwa nimefika nyumbani. Nilikuwa nimechoka sana. Unajua nilienda kwa mwalimu wangu ambaye ananifundisha kidogo, nipo na mambo masomo ya sheria.
Ndio.
Sasa hivi nipo kwenye final.
Okay.
Ya nimetoka pale nilikuwa nimechoka sana. Karudi nyumbani. Nafika pale napigiwa simu na askari mwenzangu ambaye yeye ni senior. Kipindi hiko tupo kwenye sergeant, yeye ni senior.
Ndio.
Unajua sisi tuna majeshini tunaishi kwa namba. Yeah. Kwa hiyo yani aliye mbele yangu namba yake, mimi nikishafuata mimi, hata kama tuna cheo kimoja, yule lazima nimheshimu.
Ndio.
Na hata kama tuna cheo, yule lazima nimheshimu.
Ni senior kwako.
Yani ni senior kwangu.
Ndio.
Ingawa sasa hivi tayari nishampita.
Umemovertake.
Anaitwa Sergeant Alice Nyambusa.
Okay.
Yeah.
Nadhani kwenye field pia nyingine nyingine kuna namna kuna kuwaga na hiyo heshima kwamba labda hata huwa naona kwenye vyuo kama mtu alipata labda kwa mfano kwenye uwakili.
Ndio.
Unasema huyu ni wakili na wewe ni wakili, lakini huyu ni wakili alitangulia kuwa wakili kabla yako.
Ndio.
Kuna aina fulani ya heshima inakuwepo pale kwamba huyu ni senior.
Na hata intake.
Ndio, na intake, yes.
Mimi mwenyewe ni mwanasheria, nilisoma diploma Azania College of Management.
Okay.
Nika perform, nikachaguliwa Open University of Tanzania.
Okay.
Nimeburuza hapo na nimeperform. Namshukuru sana mwalimu wangu anaitwa Madam Annette Glory Urasa.
Ndio.
Huyu mwalimu ni kichwa, naweza kama ukimhitaji naweza nikawaletea Hiyo Open, siri ya Open University ni kwamba wewe utapewa tu masomo unayotakiwa usome, lakini mwalimu tafuta mwenyewe.
Wa Open University.
Nashukuru yule mwalimu ni kichwa, anafundisha karibu masomo yote.
Okay.
Na mimi mfumo wangu wakati nasoma mpaka alikuwa anauliza, "Wewe mbona sikuelewi?" Mimi nikienda hivi na wenzangu tulikuwa nasoma, sina kawaida ile ya sijui nichukue handout. Mimi anavyofundisha ninavyomwangalia hivi ndio inaingia. Yaani nikimkosa mwalimu basi, lakini nashukuru nimeperform vizuri sana.
Aisee, hongera sana. Hiyo ni kwa ngazi ya nini sasa?
Nashukuru.
Ni kwa ngazi ya degree ambayo umeshamaliza.
Degree bachelor. Nimemaliza.
Umemaliza lini?
Nimemaliza mwaka jana. Yeah.
Ebana, big up. Kumbe wewe sisi tulikuwa tunakusikia tu kwenye kwa maana ya ujasiri wa kitu ambacho umekifanya, lakini maana yake kwa jinsi ambavyo unaniambia naanza kupata picha kwamba wewe pia ni mtu ambaye una focus, una vision na unawaza mambo makubwa pia.
Ndio.
Ndio maana unajiendeleza pia kielimu.
Sana sana sana. Yes.
Okay.
Baada hapo nilipopigiwa na yule afande wangu kipindi hicho, senior wangu, akaniambia, mkuu wa kambi, Lake Oil Farm Tank zimeshika moto.
Ndio.
Utekelezaji mara moja.
Ilikuwa ni saa ngapi hiyo?
Saa 3 usiku.
Saa 3 usiku. Umeshatoka kazini hapo.
Nimetoka kazini, nimefika nyumbani na mke wangu ndio yupo pale, mke wangu mwenyewe ndio tia maji tia maji muda wote anatakiwa adeliver. Yani sasa nilivyopokea ile simu, wife akashtuka, we vipi?
Ah.
Nikamwambia mama, ni majukumu ya kazi. Naondoka. Yani hakuna chochote nilichokifanya. Nikamwambia naondoka.
Ulikuwa ushapiga msosi muda huo?
Sijana tena nashukuru huko chuo kwa mwalimu wangu kuna vitu ananifundisha. Binti yake anaitwa Juliana, anajua anaita uncle, akaniambia uncle, ngoja nikutengenezee chips, naona kama una njaa. Nikamwambia wewe nitengenezee. Nashukuru zile chips alizonipikia yule mjomba wangu ambaye mtoto wake Anet Glory Urasa ndizo nilizofanya nazo kazi na nikaja kula siku ya pili nyumbani.
Hivi makamanda mnaruhusiwa kula chips?
Sasa ikitokea.
Mimi nilikuwa namchekesha mtu nikamwambia siku nikiwa IGP napiga marufuku askari kula chips.
Kula chips lakini fanya mazoezi ili tumbo lisitoke.
Unafanya mazoezi na kiepe.
Chakula ni chakula. Chakula ni chakula. Anyway, nikaambia naondoka.
Okay.
Lakini mke wangu nitarudi.
Ndio.
Na kama sitarudi, Mungu mwenyewe atakuwa ameamua. Sasa nilikuwa nimechoka, nilishindwa kuendesha pikipiki, pikipiki yenyewe mbovu, usafiri unajua tena. Nikamkodi bodaboda. Nikamwambia dogo, kuna mjomba wangu mmoja bodaboda anaitwa Juma, Juma Rasi.
Ndio.
Nikamwambia naomba niwaishe ofisini haraka sana. Tena dogo mwenyewe nilichofanya, niliendesha pikipiki yangu nikafika sehemu nikashindwa, nikalipiga chini. Yule dogo tunapishana, nikamwambia anko anko simama. Alikuwa mbeba abiria wake. Nikamwambia nyie abiria shuka chini. Wewe shtuka vipi? Yule anko akamwambia jamani tokeni tokeni tokeni, shukeni haraka. Kutakuwa kuna emergency. Nikamwambia shuka, geuza pikipiki.
Twende.
Twende. Lile pikipiki langu nimeliacha pale, funguo, nikamwambia kama wataiba.
Ukalitelekeza barabarani.
Nilitekeza tu barabarani.
Eh?
Sema tu vijana wa kule nakoishi Bangulo Pugu Station. Yaani karibu vijana wote huwa na washauri vitu vingi afu wananikubali nakuwa nao. Na mpaka wananiambia bwana gombea udiwani, nikamwambia mimi hayo mambo siwezi.
Wanakufahamu. Hayo mambo sitaki.
Yeah. Kanichukua faster.
Ndio.
Alikimbia sana, kuna ajali tutakupata pale Wasibu. Nikamwambia anko punguza mara, akapunguza mara ile gari ndio yeye. Tukapita kwa sababu ile gari ilikuwa na makosa tayari, sisi tulikuwa tumeruhusiwa, yeye akaforce. Nilikuwa nimeongozana na magari mengine ambayo yamewasha double hazard, yalikuwa yanaenda eneo husika la tukio.
Okay.
Nikafika pale, kuna askari wenzangu wa polisi walinizuia, wenzetu wa polisi. Hakuna kuingia sijui nini. Wameshika silaha pale. Nilikasirika unajua, kwa sababu tayari nilikuwa na temper. Tulitoleana lugha ambayo sio, lakini wakamzuia yule dogo, akamwambia wewe hakuna kwenda, basi nenda wewe. Kwa sababu nitaka niwaishe haraka, niwahi sehemu, lakini kwa sababu pale niliposhushiwa ni distance kidogo kama hapa na darajani.
Okay.
Ikabidi nitembee haraka, nikaenda nikafika pale. Bahati nzuri nikakutana na bosi wangu ambaye Senior Assistant Commissioner Elia Kakwembe ambaye ni kamanda wa mkoa wa Temeke.
Ndio.
Ni kile kitendo cha kumuona afande wangu nikamkuta hayupo vizuri. Nikafika nikamsalimia afande, nikamwambia afande nimekuja. Akaniambia bwana Mwageni ndio unaona ilivyo. Yaani hapa tunatakiwa tuuzime moto.
Hapo ulikuta hali ikoje pale ulipofika?
Yaani ndio moto unazidi. Sasa nilikuta gari la bandari, askari walikuwa wamekaa juu ya gari.
Ndio.
Wakawa na uzima kwa sababu yalikuwa ni maji, fomu ilikuwa imeisha. Unajua moto wa mafuta ukitaka kuuzima vizuri, fomu ndio nzuri. Kwa sababu fomu ni chemical fulani iliyo katika mfumo wa kama sabuni.
Ndio.
Maji yana sink down, povu lile linafunika juu. Lile povu linavyofunika juu maana yake linazuia oxygen isikutane na heat pamoja na fuel. Ndio utauzima moto vizuri.
Okay.
Lakini ukiapply maji maana yake unakuwa unasindi, yani unachochea, unasambaza maji kwa sababu yale ni mafuta. Na kikubwa nilichokigundua wakati naingia eneo la tukio, niliona ganti ikiwa inavujisha mafuta.
Ndio.
Sasa wao walikuwa wanapambana kwenye pampu zinazosukuma, na wakati huo kumbe tenki inayoruhusu mafuta, ile tenki namba 7 koki inayoruhusu mafuta ilikuwa on. Kwa hiyo sasa, kwa sababu pale tayari moto unawaka na ile msukumo, unajua tenki zile ujazo si mkubwa, ikawa inasababisha ganti kwenye mkonga wa ganti unaendelea kumwaga mafuta. Ikabidi nipande nikaangalia, nikaambia hii ikitokea ikishindikanika kule, ikija hapa hakuna mtu ataibaki. Na wakati ukiangalia kwa pembeni kuna zile gas plant, ile mitungi ambayo yani mitungi yao wale ni tofauti na mitungi ya Orex au Mihani au Taifa Gesi au Manji.
Ndio. Ndio.
Wale Manji zinao nilio kwamba wengine mitungi yao ipo kama sifia yani. Sasa wale wameitengeneza ipo kama bomu hivi, LPG. Sasa ile kama ikifumuka lile linaweza likatembea likafika hata Morogoro. Sawa. Sasa mbaya zaidi inavyonyanyuka, kwa sababu haiwezi kanyanyuka moja kwa moja hivi, itakwenda inatafuta uelekeo. Sasa pale shamba la mafuta lile, ikienda ikagonga tenki nyingine na tayari imechukua moto. Mimi na uhakika, yani nyinyi mnaniambia mie, wananiambia mie niliyejitolea kuingia kule, laiti kama pangelilipuka pale hakuna ambaye angetoka pale.
Angebaki.
Hakuna, na wananchi eneo husika hakuna ambaye angebaki. Kwa hiyo wote tungekuwa safari moja ya ahera.
Pale kuna jumla ya matenki mangapi?
Kwa Lake Oil au
Kwenye eneo la tukio pale kwa haraka haraka
Lake Oil pale, kwa sababu idadi ya mwisho niliyoisoma ni kama farm tank 9. Yeah.
Makubwa.
Makubwa, petroli, diesel.
Na yote yalikuwa na wakati wa tukio, yote yalikuwa yana mzigo au kuna ambayo yalikuwa matupu?
Na hakika haiwezi kakaa free, mzigo lazima uwepo. Ila sasa wanapo hiyo wao wenyewe wanajua, lakini ila wanapofanya ile kazi ya kupakia mafuta, na ile ilikuwa transit, tayari gari ilikuwepo pale kwa ajili ya kuondoa mzigo, kwa hiyo huwa inafunguliwa tenki husika. Sasa ilivyotokea baada ya mimi kufika pale, afande alivyoniambia bwana, tenki namba 7 ipo on valve. Ile tenki inatakiwa iende ikafungwe. Akatuita pa kila anayeitwa, naona mwenzangu. Sasa mimi nikasema ngoja kwanza nimpe moyo afande wangu asichangae. Unajua bosi wako, unajua hivi ni vyeo tu. Sawa, kwamba ongoza wengine.
Ndio.
Lakini yawezekana hata yule ni constable tunasema, ambaye jeshini wanaita private, huna cheti cheo chochote.
Ndio.
Anaweza akawa anajua vitu kuliko wewe bosi.
Kabisa.
Na wewe unatakiwa samahani afande. Hapa afande, kama tukifanya hivi na hivi unaonaje? Sawa. Sasa yeye afande anakuambia endelea, nipo na wewe. Tayari pale umepewa kibali cha kuweza kuoperate. Basi nilivyomweleza pale akaniambia watu wote ndio unaona. Nikamwambia okay afande, mimi nitakwenda. Nitakwenda sehemu ya tukio.
Kwa hiyo wengine walichomoa.
Hao walichomoa. Sasa nilikuwa kwa sababu nilikurupuka tu nyumbani, sikukumbuka kubeba zile protective equipment.
Ndio.
Nilivaa tu boot, safety boot, suruali nilivaa tu ya kawaida, lakini na t-shirt. Sasa t-shirt ile ina chata moja la wahisani wetu Asas Group of Company. Huaga wana yule bosi wetu Faraji na wenzie na Naifu huwa wanatoa msaada mkubwa sana kwa upande, kwa sababu ye na Faraji ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, kama sikosei, kamati ya usalama kamati ya usalama, sio ulinzi na usalama, kamati ya usalama mkoa wa Temeke.
Ndio. Okay.
Kwa yeye ana majukumu makubwa sana. Huwa anatoa msaada na vitu vingi sana, vipeperushi nini kwa ajili ya kusaidia jeshi letu kuweza kutambulika.
Ndio.
Sasa ile t-shirt ikawa imeandikwa Asas. Wale waliokuwa kule wanambia wewe Asasi. Wewe Asasi, hebu njoo fanya hivi na hivi. Nikaangalia nikamwambia nikawapotezea. Sasa wakati huo, wakati wana combat ule moto, maji yalivyokata ikabidi warudi. Sasa yale mafuta yaliyokuwa yanavuja kwenye ganti na pale pana maji akawa sasa yanasambaa, moto kaanza kuja sasa unafuata. Nilichokifanya mimi nikawahi nikaenda nikachukua fire extinguisher nikaifungua safety pin, ikabidi nipige pale, nikapiga kukata moto. Nilipopiga kukata moto nikasikia huku wanapiga kelele, yani watu wamepata ile hamasa, kwa sababu tayari pale gari zenyewe zisingetoka. Zile gari za fire, zile fire truck zisingetoka pale. Baada ya kumaliza sasa, kwa sababu tayari nishaagana na afande, nikamwambia bwana afande, mimi naenda, kama nikifa naomba nipelekee salamu kwa familia yangu na mke wangu mjamzito. Nipelekee salamu kwamba nimekufa kwa ajili ya kuokoa taifa. Unatakiwa muda mwingine uwe mzalendo, kufa ili wengine waweze kuishi kwa raha. Na mimi nilizaliwa kipindi cha vita vya Idi Amin, kwa hiyo yani vitu vingine huwa vinatokea tokana na historia. Yeah. Nikapanda ngazi, nikashuka sasa eneo husika. Joto kali, hewa hakuna kule, petroli ndio imesambaa. Sasa wakati naenda natafuta sasa koki. Kuna wenzangu fulani katika wale watu 6 tulioteuliwa, wawili wakaja. Kuja akamwambia, bwana koki huku. Mwenzangu mmoja alikuwa na nyundo, akaenda kaigonga, manake tokana na joto zile zimechemka, unabidi uisheki kidogo alafu ili uweze. Yule akagonga na nyundo, alivyoona joto akarudi nyuma. Huyu mwingine akawa kwa mbele yangu, akaenda akajaribu kuishika ile kufunga kufunga, akaona joto limezidi.
Ile koki ilikuwa wapi?
Koki ukitoka, yani toka sehemu iliyokuwa inawaka moto, kwa mfano ukiangalia hata hapa kwenye nani, toka sehemu inayowaka moto na ilipo koki, kama hapa na kwenye hii screen hapa
Ndio. Ni kama mita 4 au 5.
kama mita 3-4.
Ni kama mita 3 au 4. Ule moto mkubwa ule.
Moto mkubwa
Ni hatua, maana yake ni kama hatua 4.
kama yani 3-4.
Yaani ni miguu tu, miguu minne, 1 2 3 4.
Sasa na tayari Petrol
Pale penyewe kwenye koki pale hapakuwa na moto.
pale bado moto ulikuwa hujafika.
Ulikuwa hujafika.
Sasa
Lakini kwenye koki ndipo ambapo mafuta yalikuwa yanavujia pale.
ile koki ilikuwa haivuji. Yenyewe ilikuwa inaruhusu kwa sababu ile tanki si kubwa, refu na ujazo mkubwa.
Ndio.
Kwa hiyo pressure ya kusukuma mafuta kuja kwenye pampu ni kubwa.
Okay.
Sasa nilichokifanya baada ya ile joto, unaona pale kwa sehemu kuna tenki moja namba 7.
Ndio.
Na ile tenki ukiona tena wakati naingia ile tenki nilikuwa naisikia tayari inaanza kuvuma. Yaani tenki kabla haijapasuka utasikia inaanza kulia fiu. Sasa kadiri joto linavyoongezeka na yenyewe, kwa sababu tayari linapata moto linachemka, na siku zote moto kabla ya kuwaka, kitu cha kwanza ile product ikipata joto inaanza kutoa vapor.
Ndio.
Sasa vapor ile ndio inayowaka. Sasa ukiona tenki inaanza kutoa sauti, ujue hapo sasa muda wowote ina burst. Sema vile vyuma very strong, very strong vile vyuma.
Okay.
Lakini vingekuwa vya kawaida kawaida, hakuna ambaye anatoka.
Ingekuwa tayari ingekuwa imeshabaki.
Tayari. Sasa wale baada ya kukimbia sasa, mimi wakati nakwenda nikamwambia jamani, ukiona nimefika kwenye koki, naombeni muelekeze branch mwe mnanipiga mgongoni.
Ndio.
Sasa wale wenzangu walikuwa wana ile ya mwisho kabisa ile ambayo ina control sasa ukitaka maji yaende kushoto, kulia, wapi wapi.
Branch nini ni kwa hiyo ilikuwa na kupiga maji.
Walikuwa wananipiga maji mgongoni kupunguza, yani kufanya cooling na kutengeneza, kwa sababu maji yakija sehemu husika yanasaidia kufanya cooling, afu vile vile unapata oxygen kwa sababu maji ni oxygen.
Kukupoza. Yana oxygen, yes.
Yeah. Kwa hiyo ile inakusaidia. Na kikubwa nilichokifanya baada ya kuingia kule, nilivyovuta oxygen nikafunga. Wengine wananiita anasema wana mapafu ya mbwa. Kwa hiyo ukishafunga mapafu unakuwa unapumua kidogo ili uhifadhi hewa nyingine ibaki kwenye mapafu.
Ndio.
Sasa wakati huo sasa wale baada ya kukimbia joto lile nini, sasa ndio nikaanza wakati nafunga, kwa sababu pale kabla nani ile koki ukitaka kujua kwamba ipo on, kuna shaft inatokeza.
Ndio.
Ukiona shaft imetokeza ujue hiyo. Lakini ukiona ipo flat pamoja na ile gurudumu la kufungia, ujue hiyo imefungwa.
Nani aligundua kwamba ile koki ilikuwa iko wazi?
Koki kwanza kabisa wakati kabla tujaingia kwenye tukio, wahusika wenyewe walisema tulikuwa tunafanya operation tenki namba 7. Kwa hiyo koki pale tenki na zipo koki kama 4, 3 4.
Ndio.
Kuna koki pale namba 7 ipo on. Kwa hiyo ile ikifungwa hili swala tunaweza tukafanikisha. Na kweli wale ambao wenzangu tuliokuwa nao, mmoja aliwahi akaona, kwa sababu tulikuwa tunatafuta ndio wapi. Mmoja alivyoona akamwambia bwana koki hii hapa ndio ipo on. Basi ikabidi tugeuke na yule mwenzangu wa pili, tukaenda kwa jumla hao watatu.
Watatu.
Sasa yule mwenzetu alikuwa ana nyundo, alivyoigonga ile, kwa sababu kabla nini, kama nilivyosema kugonga ili kuishtua. Huyu niliokuwa naye akaanza kufunga. Sasa yule aliyogonga baada ya kuona sasa joto linazidi, akaanza kurudi step moja nyuma, kwa sababu huku nyuma kuna nafasi nyingine ambazo unaweza ka escape. Huyu mwenzangu sasa alikuwa mbele yangu kidogo akaanza kufunga. Amefunga amefunga, alivyoona joto litazidi, hewa hamna, mafuta pale, naye akasepa, mimi nikabaki.
Akasepa.
Nikamwambia acha, nikafunga nikafunga nikafunga, kuja kuangalia baadaye naona nipo peke yangu. Sasa kilichokuja kunisaidia wakati nafunga ile koki, nikigeuka nyuma naona moto unafanya nini?
Unapungua.
Unaanza kupungua.
Okay.
Ndipo nikapata matumaini, Nikaambia kumbe ni hii.
Ikakupa moyo.
Ndio nikajitahidi nikaifunga, nikasecure kabisa kwamba nikaona afande ndo akaamrisha sasa kwa haya, pigeni ule moto, ndio wakashirikiana akaupiga ule moto kumaliza. Sasa kutoka pale nilipo
Ilikuchukua kama muda gani kuifunga mpaka mwisho?
pale kuifunga makamba eneo husika, kwanza nilikaa kama dakika 5 tu. Kwa hiyo dakika 3 nilitumia kwa ajili ya kufunga ile, kwa sababu ni nzito, sababu ishachemka na joto kali. Nilipata shida kwenye mikono kidogo.
Okay.
Sasa nilipomaliza kufunga tayari nilikuwa nimepoteza nguvu, kwa sababu najua hewa yenyewe ya shida, petroli nyingi pale, joto lile, kwa hiyo iliniwia. Yani nilijitahidi nikawa najivuta najivuta. Sasa nashukuru askari wenzangu wengine pamoja na askari wawili walikuwa wa jeshi la wananchi.
Ndio.
Walivyoona sasa huku moto shazimwa tayari. Sasa wale wakati naenda waliniona. Ikabidi sasa wasogee na wenye waje sasa. Kuja wananiona yani ile yani miguu ile navuta, yani sasa yani naanza kuishiwa nguvu.
Umeishiwa nguvu.
Basi ndio wakaja wakanitoa pale, wakaambia ngoja tumvue hilo nani buti na safety jacket hilo. Kwa hiyo wakanivua pale.
Yaani nilibaki tu na suruali ya kawaida, tumbo wazi, viatu sina. Nikapata pata hewa, akaniambia bwana tupeleke hospitali. Nikamwambia jamani mimi mzima tu, msinipeleke hospitali. Lakini sasa dasi alikuwepo pale akasema lazima apeleke hospitali. Nikapelekwa hospitali Tungi. Ile hospitali ya Tungi nafika pale, daktari anaenda ambapo kuna mgonjwa emergency ambayo tayari dasi alishapiga simu.
Yes.
Alichokijibu yule daktari akasemaje?
Mm.
Bwana sisi tuna wagonjwa wa emergency tuliokuwa nao sasa hizi hapa ndio tunahudumia, mwambie huyo asubiri.
Mm.
Nilichukia, nilikasirika. Nikageuza. Kuna askari wawili walipewa pale kwa ajili ya kunipeleka.
Mm.
Kila akinikamata nikamwambia mimi siingii. Nikamkuta mgonjwa mmoja, sijui mgonjwa yule alikuwa ana mgonjwa wake alikuwa ametoka kununua maji nje.
Mm.
Kwa sababu tayari usoni kulikuwa joto kali, afu mishipa ya kichwa tayari ilikuwa inauma.
Mm. Mm.
Nikamwambia mnyang'anyeni maji hayo. Wakanyang'anya maji, nikamwambia jamani mwageni kichwani na usoni.
Mm.
Ndio ile ilinisaidia, nikapata nguvu, nikatoka nje, nikachukua bodaboda, nikaondoka.
Mm.
Sasa wale wakawa wanatafuta yuko wapi kwa sasa, baadaye ndio wakaja nasikia kabla sijaondoka sehemu ya tukio, simu ya dasi ikaja.
Mm.
Yule mgonjwa yuko wapi? Nikamwambia tokeni zenu. Kwa hiyo kama hapa mpaka mpigiwe na mabosi ndio mnihudumie.
Mm.
Kwa hiyo hapa ningekuja si ningekufa.
Ndo wakuhudumie. Na pale ulipelekwa na nani hospitali?
Nilipelekwa na askari wawili ambao askari wenzangu wawili, Buzingo na mwingine FC Buzingo na mwingine sijui nani Tungaraza kama sikosei yule, na taxi ambaye alikodi dasi toka Kimara.
Mm. Mm. Ndio. Okay.
Baada vile mimi nikarobu, nikatoka nje, nikachukua bodaboda mi mkwaju. Nikarudi sehemu ya tukio. Nilivyorudi sehemu ya tukio, sasa watu walikuwa hawanijui, wananiona tu nipo tumbo wazi, nipo pekupeku, wengi wakawa wanachukulia labda huyu mtu chizi.
Mm. Mm.
Nikawapita wale polisi, nikawapa maneno yangu ambayo mlikuwa mmenizuia, sasa oneni moto nishazima. Nyinyi mmekaa hapa na silaha hizo, tunategemea silaha ndio zitakazozima moto.
Sema naona maneno.
Yani kwa sababu tayari walikuwa wameniuzi kitendo kile cha kunizuia.
Najua mwanzoni wakati unakuja kuingia pale au kuwa kwenye uniform.
Yani sikuwa na kwenye uniform, ndio nilikuwa nimevaa hiyo t-shirt imeandikwa Asasi safety boot, lakini ilikuwa na radio hii.
Mm. Yeah. Eh.
Kitendo cha kwamba bana fande nenda.
Eh.
Lakini sasa si unajua tena tulishana misuli, lakini nikapotezea. Nikarudi ndani, afande ananiambia wewe vipi? Sasa narudi ndani, afande ndio ana furaha, anafurahi, amekuja mkuu wa wilaya, mama nani yule dada yetu pale, bosi wetu, akawa na dasi.
Mm. Eh.
Akaambia bwana mtu mwenyewe aliyefanya kazi ni huyu.
Mm.
Lakini mheshimiwa wakati anaenda sehemu ya tukio kuna lugha moja alinitamkia, akaambia bwana afande, mimi nakwenda kuzima moto, kama nikifa peleka salamu kwa familia yangu, lakini mke wangu mjamzito.
Mm. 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 Kwa familia. Mm. Mm.
Pale pale kwa wilaya akasema mtoto akizaliwa aitwe Lake Oil.
Eh.
Basi pale nikamwambia sasa vipi, kwa nini kule hujatibiwa? Nikamwambia mimi mzima tu.
Eh.
Ikaamrishwa ikatolewa order kwamba nipelekwe hospitali ya Mnazi Mmoja.
Mm. Mm. Okay.
Nikatiwa kinguvu kwenye ambulance.
Mm.
Sasa kabla sijaingia kwenye ambulance, kuna mfanyakazi wa pale pale alikuwa amefaint kutokana na ile petroli.
Mm. Ndio.
Kama kwenye picha ulikuwa mnamuona amebebwa, amevaa t-shirt fulani nyekundu, wamembeba.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hata ule ubebaji wenyewe sasa mtu amefaint ule sio ubebaji mzuri. Unajua kuna procedure ya kumbeba majeruhi.
Mm. Ndio.
Lakini walivyombeba nilivyomuona, in fact hata ukiangalia zile picha sikufurahi sana, unajua.
Mm.
Basi akaingizwa kwenye ambulance, kaingizwa kwenye ambulance na mimi nipo mle tena, mimi sasa nikawa namsaidia yule, kwa sababu alivyoingizwa kwenye ambulance akawekwa kwenye kitanda, hawakuja hata kumsekiwa kumfunga mikanda ile na nini.
Mm.
Yaani yule mweka sasa katika gari naenda naona mwenzangu anafoka na koroma tu.
Mm.
Anataka kudondoka, mimi ikabidi sasa nianze tena kumfunga ile mikanda na muangalia.
Mm. Imekana.
Nikamwambia huyu atapona kweli huyu? Maana alikuwa anafoka tu.
Mm.
Mapovu tu yanatoka mdomoni. Bahati nzuri tuliweza kufika salama hospitali Mnazi Mmoja.
Mm.
Mimi walinipima akaambia bwana huyu jamaa yupo fresh, lakini pressure ilikuwa imepanda.
Mm.
Kwa sababu tatizo la pressure lilitokea kipindi niliibiwaga nyumbani kwangu, waliingia walinipulizia dawa.
Mm. Ndio.
Sasa ile dawa baada ya kunipulizia tena walikaja hadi kwenye neti, wale walifumua akaja akanipulizia kabisa kwenye pua. Niliugua muda mrefu sana.
Mm.
Niliugua kama miezi mitatu minne mpaka afande wangu ambaye afande Puyo akanipa, akaniambia Mwageni tulia nyumbani mpaka upone.
Mm.
Yaani inaweza nikaa hivi tunaongea hali inabadilika ghafla.
Nilikwenda pale Malapa Anglikana nikachekiwa, akamwambia wewe una matatizo ya pressure sio na nini, aanzishwe dozi. Lakini kuna daktari mmoja akanishauri akaniambia usianze kunywa dozi. Nikapelekwa hospitali ya mke wangu alinipeleka hospitali ya TMJ. Kuna askari wenzangu akaniambia bwana, hospitali ya TMJ pale Mbozi Road ni nzuri sana.
Okay.
Nikapelekwa, bahati nzuri akanikuta na kweli na tatizo hilo, lakini yule ndugu yangu mngoni yule akanishauri akaniambia usianze kutumia dawa. Nitakupatia hizi dawa, unameza kidonge kimoja, ukimeza kile kidonge yani unahisi kama unakufa. Nilipewa kama vya wiki mbili hivi, bahati nzuri vikanisaidia mpaka sasa nikarudi kwenye mfumo mzuri.
Okay.
Sasa tokana na tukio la juzi tena ikafumuka ikapanda tena, pressure ilikuwa juu.
Ile pressure.
Wakaambia tulia hapa lakini itashuka. Sasa nipo pale Mnazi Moja, Dr. Mzava ananiambiaje? Bwana huyu hata kama anaoma mwacheni tu alale hapa apumzike. Lakini kibaya yule dokta naye kilichokuja kunitibua akaniambiaje, umekuja na bima afya. Hivyo unaenda kwenye tukio unaweza ukakumbuka bima afya.
Ukabeba bima afya.
Nikamwambia bima afya mimi sina. Basi mwandikieni gharama, kesho alete bima afya ili tumkate malipo. Mimi nikawaangalia, mimi mngoni nikamsemesha lugha fulani hivi kingoni, yani nilikuwa tayari nimekasirika. Nikapiga simu, nikampigia simu mke wangu, naifanya naongea na mke wangu. Nikawaangalia, nikachoropoka huyo. Katoka zangu barabarani na redio koro yangu, nipo pekupeku tumbo wazi. Sasa napita ile Mnazi Moja na kuja faya njia panda Muhimbili kuja kupumzika. Yaani watu wananiona, kila mtu nikipishana naye anaangalia hivi, kwanza mtu anashtuka. Mimi nawaangalia tunaiona. Yaani tayari akili yangu ishakuwa. Naingia pale kituo cha zimamoto Ilala, nikapumzika pale, asubuhi nikaamka, nilivyo. Sasa mbaya zaidi nimetafuta viatu nikakosa. Kuna askari mwenzangu sergeant mmoja anaitwa Jacqueline Mwanga akanitafutia t-shirt. Sasa control room nilikuta viatu vya kike. Nikaenda tu mimi nikavaa huyo. Sasa naingia kwenye mabasi ya dati haya mabasi ya mwendo kasi. Kuna dada moja sasa niangalia, sikukata tiketi na radio call na simu nyingine ya yule jamaa ambaye alifaint niliichukua kwa sababu nikajua hii simu itapotea, nilimuhifadhia yeye.
Itapotea.
Wewe unaniuliza, nenda kakate tiketi pale. Nikamwambia wewe mimi staff. Wewe staff kweli? Nikamwambia ndio. Mimi nikawa naendelea kuongea na simu. Yule dada sasa kageuka akatuma wazee, yule sijui nini. Mimi nikaangalia, mwenzao mmoja akaambia askari mmoja wa askari wa nani akaambia achana naye bwana. Nikaingia kwenye ile mwendo kasi nikashuka hapa gerezani nikasubisha pale treni. Naingia kwenye treni wanaangalia na radio call na simu chini ya sasa kila mmoja anakuja ananiangalia anashangaa.
Viatu vya kike.
Mimi siri yangu. Sasa nipo nao pale watu wanaongea, kuna askari fulani bwana. Huyu askari sijui amefanya hivi na hivi. Hongera sana yani. Ametuokoa saizi Dar es Salaam tusingekuwepo.
Wanakuzungumzia hawajui kama upo hapa.
Wanazungu sawa yani.
Hiyo ilikuwa ni kesho yake, sio?
Kesho yake asubuhi sasa nasubirisha treni daladala la kutoka stesheni kwenda na pale gerezani kwenda stesheni Pugu nirudi nyumbani.
Okay. Watu ndio wanakwenda makazini sasa.
Sasa watu wanakwenda pale makazini, wengine wameshuka wanaongea. Sasa wanayemuongelea mwenyewe hawamjui.
Upo pale.
Na radio naye ikawa inatangaza, watu wanashukuru tu bana, asante, yani leo hii yangetokea kama yale ya Morogoro. Huyu ana roho gani huyu? Ana roho. Mimi nakaa penye mtaji, njaa inaniuma, kichwa kinaniuma. Yaani ukimsukuma kwa sababu tangia nilikula chips jana mchana. Nikasema nirudi nyumbani kwa sababu mimi huwa nikirudi nyumbani usiku sitakai kula hata ubwabwa. Mchana naweza kula chakula nani, lakini usiku napendaga sana kula ugali.
Okay.
Kwa sababu ya hata hospitali waliniambia nisipende kula sana vyakula vya wanga kwa sababu vinasababisha hiyo ugonjwa nilioambiwa pressure. Basi nipo kwenye treni sasa yule TT yule TT
Watu wanakuzungumzia sasa. Uko unasukwa sukwa kuambia kwamba jamani ndo mimi.
wala mimi hata hilo wazo sina. Yaani hata hilo wazo sina, nafikiria tu ngoja kwa sababu mke wangu yani muda wote nikasema ngoja niwahi nikamuone mke wangu kwanza anaendeleaje na familia yangu. Sasa tayari mke wangu ile nani alikuwa hana taarifa na kupelekwa kwangu hospitali. Sasa kuna shemeji yangu ambaye amekuja kumuuguza dada yake, mimi nikawa nawasiliana naye, nikamwambia shemeji kuna hivi na hivi na hivi, lakini usimwambie dada yako.
Ndio.
Sasa yule shemeji yangu akawa anaamka usiku, anaenda anamchungulia dada yake, anamwangalia na muone ya huruma. Kumbe mke wangu kalala usingizi, hana habari. Asubuhi sasa mke wangu anapendaga ikifikia saa 10, 11 huwa anafungua mtandao anaanza kuangalia. Anaangalia. Mara sijui nini. Mke wangu pale akasema, huyu atakuwa mume wangu huyu. Wewe sasa kuna shemeji yangu anaitwa Mbuya. Wewe Mbuya. Hem njoo. Vipi? Bana sikia hivi, huyu sio shemeji yako Sasa ndio hiyo shemeji alikuwa hajaona jina, nasikia tu kuna askari wazima moto kafanya hivi na hivi.
Alikuwa hajaona jina bado hapo. Ila kasikia tu bwana kuna askari kafanya hivi na hivi na hivi.
Ndio mdogo wake sana mwambiaje, na mama mkwe yupo pale kwa sababu huaga mara nyingi binti yake nani huwa anakuja kunisaidia mambo hayo, mimi siwezi.
Of course.
Unajua ukioa mamangu mzazi mimi hawezi kuja kunani, lazima ya mamangu yupo Songea, kunajua kwetu si Songea. Akaambia mbona sisi tulikuwa tuna taarifa toka jana, tulishindwa tu kukuambia, ungepandisha pressure hapa mara nani atokee mambo hapa.
Ingekuwa balaa.
Mwenyewe hayupo ingekuwa balaa. Pale sasa lawama baada ya pale sasa lawama nazo zipata toka kwa ndugu. Kile kitendo. Kuna braza yangu Deo Nyoni ambaye ni mwanasheria wilaya ya Moshi pale.
Ndio.
Kaambia mdogo wangu sitaki tena, unataka tu tena Songea kwenda kulia. Tumezika juzi tu. Vipi? Nikamwambia blaza, ni moja majukumu ya kazi. Wewe mbona ni mwanasheria unahukumu watu wangapi? Watu wangapi unaohukumu wanakwenda ndani, wanaacha familia zao, wanaacha nini na nini?
Nilikuwa kazini.
Mimi nilikuwa kazini kama wewe unavyokuwa kazini.
Ndo kazi yangu.
Mke wangu nani? Nikamwambia mke wangu sana wewe unavyoshika chaki. Chaki sitakupatia TD. Wewe si mwalimu, wewe mke wangu, na mimi ni hivyo, yani ni majukumu yangu. Najua kikubwa sisi askari. Nafurahi sana maafande wangu. Nikianza na amiri jeshi mkuu, support anayeitoa, afande wangu kamishna jenerali Tobias Andengenye, kamishna wa utawala na fedha afande Semwanza, makamishna wangu wengine kama yule afande Sara juzi alikuwa ananivisha kile hiki cheo.
Ndio. Ndio.
Yule ndio kipindi tupo alikuwaga kamanda wa mkoa wa Dar es Salaam pale njia panda Muhimbili, na yule ndio walionifundisha kazi.
Ndio.
Nashukuru na juzi matunda yake kayaona. Na kama hata awali nilivyoongea, mimi nilianzia private company.
Ndio.
Nimefanya kazi night support. Night support pale nimefundishwa na mzungu mmoja anaitwa Richard Becker, Mwingereza. Kuna mwalimu wangu anaitwa Gradbile Moyo. Kuna mwalimu wangu alikuwa anaitwa Maundi, na yule mwingine deputy commissioner yule bonge bonge alikuwa pale anaitwa Afande Hamisi Rutengo.
Ndio.
Yaani chama nililotoka nalo night support ndio wengi tupo. Kwa hiyo wale walikuwa wananijua mimi tangia huku.
Ngoja nikuulize kitu wa Station Sergeant sasa.
Yeah.
Baada ya hadithi yako ni ndefu. Baada ya hayo yote kuwa yametokea, ile reaction tunasema ya watu, vyombo vya habari vilivyokuzungumzia, watu walivyokuzungumzia, watu ambao wanafanya nao kazi, jamii inayokuzunguka, ilikupa hisia gani kuhusu kazi yako? Ili kufanya ujisikieje?
Yaani kikubwa mimi nacho kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Najua Mwenyezi Mungu ndio mtoa yote.
Ndio.
Mimi ujasiri nilishaanza tangia nipo private company, hata kabla sijaingia hata serikalini. Nishafanyaga rescue nyumbani, nilimuokoaga mtoto mmoja alitumbukia kwenye shimo la choo.
Eh?
Ile shimo lilikuwa limechimbwa kule nyumbani Songea kijijini kwetu Matetereka inaitwa kule.
Ndio.
Sasa nyasi zimefunikwa juu, ni shimo la futi 12.
Ndio.
Sasa watoto katika kucheza cheza nini, yule mtoto mmoja puchu kaingia. Sasa watoto kawa, mimi natoka shule wakati huo, shuleni saa 10 ile. Watoto jamani, kuna tupige nikamwambia watu wengine wakawa wanapita tu, they don't care.
Wakati huo unasoma level ya primary au secondary?
Shule ya msingi, nipo darasa la 4.
Upo shule ya msingi? Mdogo.
Mdogo. Sasa watu wazima wakawa hawasikilizi wale watoto, wakawa wanapita tu. Sasa mtoto mmoja akaja kanishika mkono. Wewe mtoto vipi? Yaani akanipeleka sasa. Ukienda kweli sehemu ile ya tukio lilipo, unakuta kabisa yani majani yamefunika, yani huwezi kujua kama pana shimo.
Ndio.
Yule mtoto anaambia umu fulani yumo umu. Adogo alikuwa anaitwa Maneno. Akaambia Maneno umu. Nikasema Maneno, akaitika chini. Nikaambia kweli mtoto kweli katumbukia kweli. Nikawaita wenzangu tukachukua mwanzi. Nikamwambia unaweza kushikilia, haya shika mwanzi. Nyie, tuvute. Tukavuta kweli, yule mtoto alijitahidi tukamtoa nje. Wazazi wake walinishukuru sana. Kwa hiyo huaga Mwenyezi Mungu anakuonesha kwamba wewe mbeleni utakwenda kufanya kazi hii.
Hii ndio.
Na ndio mpaka leo unaniona nipo. Kwa hiyo yani jamii mimi sielewi, wao wanaweza kawa wanasema kwamba wengine wameandika kwamba kwenye magazeti shujaa sijui na nini, lakini mimi naona yani kawaida tu. Yale yote mimi nasemaga Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio anayeniongoza. Kwa mimi najionea hali ya kawaida, kwa sababu siri moja ya jeshi, kwanza Mafunzo tunavyopelekwa kwanza, mafunzo ya awali ya ukakamavu.
Ndio.
Ukakamavu. Sawa? Ujitolee, uzalendo kwanza, na ndio maana kabla ya kunani unaambia kiapo. Sawa? Umeshika silaha yako hapa, kiapo, unaanza kwa hey, mimi hivi na hivi nitalinda na kuitumikia nini na nini, kama unavyoonaga viapo vile bungeni anaapishwa, hata rais mwenyewe wakati anaapishwa.
Ndio.
Yani kile kiapo sasa kwa sisi askari, yani kama kile kiapo, yani kama ndio umerogwa. Yani moyo wako tayari umeingia, unatakiwa ulitumikie taifa.
Simu gani ambayo ulipata nzito zaidi ya kukupongeza ukuitegemea? Ukuwahi kuitegemea labda kwenye maisha yako kwamba ningeweza kuongea labda na huyu mtu akanipongeza, au salamu ambayo ulizipata katika hili tukio, salamu nzito nzito zaidi?
Salamu yani mpaka sasa salamu nazozipata, yani hata nikikuonesha sasa unaona hizi hapa bado watu wanaendelea kumiminika. Mi nachukulia kawaida, alafu nashangaa naambia hawa watu vipi? Mimi nachukulia zangu naona ni moja ya majukumu yangu ya kazi ambayo niliyopangiwa na mabosi wangu.
Ndio.
Mimi najionea kawaida tu, lakini huku sasa yani inabidi tu niseme salamu hizo ziende kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe, shukrani, na vile vile kwa paroko wangu anayenifundisha ujasiri. Kuna paroko wetu kule Ulongoni, yani napenda mahubiri yake, anafundisha sana mtu kwanza ujielewe, ujitambue wewe jasiri. Anaitwa Father Madoli, Muitaliano mmoja.
Okay.
Yani akikufundisha, akiwa anafundisha pale kanisani, baada ya injili anavyotoa yale mafunzo, yani ukiwasikiliza hata mwenyewe unakuwa kwanza unakuwa unavutiwa kwenda kanisani, na hata unaweza yani unaona kwamba kumbe mimi ni nani.
Ndio.
Yani hivyo vitu ndivyo vinavyonipatia mimi nini?
Ujasiri.
Ujasiri. Nashukuru sana kwa hivyo.
Nikuulize kuhusiana na nadhani hili pia unaweza ukatusaidia ukatupa maoni yako mawili matatu. Kumekuwa na kwa miaka mingi sana wananchi huwa wanalalamikia jeshi, hii kikosi cha zimamoto, kwamba tukio linatokea wanachelewa kufika kwenye eneo la tukio, sijui vitu kama hivyo, vitendea kazi wanakuwa hawana. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanatengeneza hiyo timu, upo humo ndani, unadhani mnajitosheleza ama kuna changamoto ambazo mkiweza kuzifanyia kazi siku za mbeleni mnaweza mkawa bora zaidi?
Hilo swali ni la kisera zaidi. Hilo linakuwa nje ya uwezo wangu. Lakini mi siwezi kufikiria Mheshimiwa Tanzania One akaajiri askari kama hakuna vitendea kazi. Vitendea kazi vipo, ingawaje kuwa haviwezi. Unajua hata wewe mwenyewe nyumbani kwako, hata siku ile nilikwambia, yawezekana ukakosa sindano ya utaenda kuazima kwa jirani. Kwa hiyo ukikosa hiki, maana yake wengi wanadhani hapana, zamani miundombinu kwanza ilikuwa mibovu. Sawa? Sasa hivi miundombinu ipo vizuri. Halafu yani ukiangalia, yani hata ukifanya interview na wananchi, yani swala la zimamoto yani walikuwa hawaelewi kabisa. Lakini namshukuru afande kamishna jenerali baada ya kuingia na timu yake na akaangalia watu wake ambao wanaweza kumsaidia kazi. Sasa hivi zinatolewa elimu kila mahala. Kweli wananchi sasa hizi wanajua zimamoto ni nini.
Uwezo ukijipima wewe kama sehemu ya kamanda ambayo upo kwenye kikosi, unauona uwezo wenu ukiwa unasogea, unaona mkiwa mna improve kwenye utendaji kazi?
Tena kwa kasi kubwa. Kwa kasi kubwa. Nikwambie kitu kimoja. Elimu ukitoa, janga la moto linapungua. Mwalimu anavyomtoa umbumbumbu mwanafunzi, tunasema kwa mfano nikamwambia wewe mjinga. Kisheria mjinga sio tusi. Kuna vitu vingine wewe huvielewi, lakini ikikuelekeza hiki kitu ni hivi na hivi, ujinga unakuwa mfanya nini?
Ndio.
Nampenda sana, nilikuwa nasikiliza speech hata za Mwalimu Nyerere enzi hizo, kwamba yule unayemwambia mjinga ukimfundisha maana yake ujinga umetoka. Na alikuwa anasema jifunze kusoma wakati ni huu, kama una kumbukumbu za Mwalimu Nyerere.
Ndio.
Na alisema adui mkubwa katika kwa mwanadamu, aliongelea yote, kuna ujinga, sijui malazi, sijui ni nini. Kwa hiyo unapotoa elimu, askari, sisi askari tunatuma nenda mkatoa elimu huko kwenye warsha. Sasa hivi kwenye hizi warsha makanisani, misikitini, sasa hivi elimu inatolewa. Watu washakuwa aware. Zamani mtu ukiweka comedy hapa leo, sijui Bambo, ndugu yangu Bambo leo ana comedy yake, halafu hapa ukaweka skrini mtu aangalie zimamoto ni nini kazi yake, Huku haangalia, anaenda naangalia huku.
Ndio.
Sisi wa Tanzania akili yetu ndio imebea kwenye hayo. Tunapenda zaidi starehe kuliko kazi. Na ndio maana nafurahi sana hata mheshimiwa slogans yake naambia hapa kazi tu. Na ndio maana hata juzi nikaambiaje, mheshimiwa alisema hapa kazi tu, na mimi kazi yake nimeifanya. Maana yake zile tenki zinge nani pale, tungepata lawama.
So.
Nashukuru kwa elimu ambayo imetolewa sasa hivi, majanga ya moto yameanza kupungua. Na hata ukienda kwenye ofisini kwetu kufuata statistics ya matukio, yani kila mwaka yanazidi kupungua kwa sababu watu tayari elimu inatolewa.
Okay. Ndio. Imeingia. Moja la mwisho wa Station Sergeant. Hicho cheo sasa inabidi tuwe tunakuita mara nyingi nyingi uanze kukizoea. Station Sergeant Wilson.
Ndio. Yeah.
Wewe binafsi kama askari, ndoto zako ni nini? Unatamani kufanikiwa, unasema siku moja labda kabla kustaafu, Mungu nijalie nipate cheo hiki, nifike level hii. Ndoto zako wewe binafsi ni zipi? Najua naona unapiga shule, sheria, nini nini, najua lazima kuna safari ambayo unaiona mbele yako.
Unajua nikwambia kitu kimoja, sisi watu wa askari wa chini sana huku sisi hatutambuliki sana kwa sababu kwanza kukutana hata na media hivi ni mara chache, hata kukutana na president ni mara chache. Kwa hiyo president mimi sijawahi onana naye, hata kupeana mkono tukasalimiana, hawezi kunitambua, ila mimi namtambua yeye kwa sababu ya slogans zake na utendaji wake wa kazi. Kwa hiyo mimi katika maisha yangu labda, yani kikubwa sana, yani mimi kikubwa sana ambacho nakipenda sana nipambane nacho, nilikuwa napenda kuwa yani nifikie hata kwenye ulevel ya ujaji, kwa sababu sheria naipenda sana pia.
Okay. Wewe unapenda sana sheria.
Sana sana sana.
Kwa hiyo hii mimi nilivyoona unasoma sheria, najua askari wengi wanasoma sheria kwa sababu inakupa advantage ya kupanda kwenye ukiwa kwenye jeshi la polisi.
Yeah.
Lakini kumbe wewe inawezekana baadaye ukachomoka kabisa ukaenda kabisa kwenye upande wa mahakama na mifumo yake na nini, sio?
Hiyo mwanangu. Hiyo mpaka upate refa kazi. Unaweza ukaenda ukastafia ukaishia ndani ya jeshi.
Ukikutana na Rais Magufuli mkakaa hivi dining, wewe na yeye tu wawili, akwambia niombe chochote nitakupa, kilicho kwenye uwezo wangu kama rais, utamwomba nini?
Mimi nitaomba tu kwamba azidi kudumisha amani katika nchi yake.
Sasa hicho sio. Sasa wewe unaletea siasa bwana, station sergeant.
Napenda sana kwa sababu
Kuomba yani kwa maana kama ni nafasi, ni fursa, ni nini?
bwana hilo swali gumu, najua ndugu yangu, swali gumu hilo. Lakini nasemaje?
Yani mpo wawili tu.
Yeye tupo wawili. Kwani
Kakwambia umenifurahisha sana. Station Sergeant, nikupe nini? Kutoka kwenye mamlaka yangu.
swali gumu hilo. Lakini yesi ana kama amepewa taarifa kaniona, yeye anaweza kudecide.
Nikupe nini Station Sergeant Wilson?
Kwa nataka niambia nipe nchi au
Kama unataka nchi sema.
Atakwambiaje? Ndio ile historia ya Mwalimu Nyerere akina nani utumte Mekesanga. Arudi na nataka
Kwa hiyo inawezekana Station Sergeant ukapata hiyo fursa, ukapaisha mpira, yani ukapewa hiyo penalty ukapaisha mpira.
yeah.
Ukakosa chakula.
Kusema kweli mimi ninachosema kitu kimoja. Mimi nafanya kazi.
Au kimoyo moyo.
Nafanya kazi.
Au kimoyo moyo.
Nafanya kazi.
Au kimoyo moyo nasema nipe ile IGP pale mzee, lakini nasema nikisema hapa kamanda hajasema nataka cheo changu.
Hayo tufanye tu, yani kama tuna yani pilipili, sijui ndimu, sijui nini nini, chumvi, ili mambo yakae sawa.
Changamsha genge. Safi sana. Kwa hiyo
Mimi nasema kama yeye ameniona Mheshimiwa Rais,
ndio.
atakachojiona toka moyoni kwake kwamba
Lakini unatamani ya kuzawadie chochote kwa hiki kitendo cha kishujaa ambacho umekifanya?
mimi narudi kwenye slogan zangu, nilisema hivi, nimejitolea uzalendo kwa sababu nilishajitolea kufa kwa ajili ya wenzangu waishi kwa raha.
Ndio.
Sawa? Wakati naajiriwa niliambiwa wewe kazi yako wewe utafanya kazi hii. Kwa hivi vitu vingine Vinakuja kwa ziada.
Mm.
Tafuteni ufalme wa mbingu, mambo mengine yatakuja kwa ziada.
Mtazidishiwa. Asante.
Kwa hiyo mimi ni Mroma, ni Katoliki.
Mm.
Roma pure, Roma ni Katoliki pure. Songea, yani Tanzania hii pure kabisa, chimbuko la Roma ni Katoliki Songea. Kwa hiyo yani mimi napenda sana kusali.
Okay. Mm.
Sawa. Hafu na ile huruma imeniingia, huwa napenda sana kusaidia watu wengine ingawa kuwa uwezo sina.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo hicho ni kitu muhimu.
Mm.
Kwa hiyo hivyo vingine vinakuja tu vya ziada.
Mm. Asante sana. Nikushukuru sana Station Sergeant kiukweli, na mimi mwenyewe nishirikiane na watu wengine nikupongeze. Nadhani wewe unaizungumza kama ulikuwa unatimiza wajibu, lakini sisi kwa ile hatua ya ziada ambayo uliifanya kutimiza wajibu, watu wengi wanaweza kutimiza wajibu, lakini namna gani ambavyo unajiongeza kwenye kutimiza wajibu, hicho ndo kitu ambacho tunakipongeza. Kwa hiyo tunadhani umefanya kitu kikubwa na ni mfano wa kuigwa, na ndio maana tumeamua kukualika kwenye kipindi chetu ili tupate nafasi pia ya kuzungumza na wewe, tupate pia inspiration.
Ndio.
Una watoto wangapi? Nimesahau kukuuliza hiyo.
Mimi na watoto watatu na nusu.
Na huyu anayetarajiwa kijacho, sio? Kuna mtoto yote ambaye unatamani afanye kazi yako huko mbeleni?
Sitaki.
Kwa nini?
Kwa sababu bahati nzuri kwanza mimi watoto wangu wote ni wa kiume.
Mm.
Mtoto wangu wa kwanza anaitwa Alison.
Mm.
Mtoto wangu wa pili anaitwa Elison.
Mm.
Mtoto wangu wa tatu anaitwa Edison.
Mm. Unatafuta kakike hapo.
Sasa sijui.
Kijacho wa kiume mimi ndo nakwambia sasa.
Kwa hiyo kikubwa yani nilichokitengeneza kwa watoto wangu, kwanza kabisa nawatengenezea elimu. Unajua mimi nimesoma katika mazingira magumu sana.
Ndio.
Yaani tukiwa private tunaweza tukaongea, nikakupa historia yangu, unaweza ukalia.
Mm. Okay.
Sawa?
Mm.
Mama yangu mimi ndo nimepambana naye, mama yangu Flora Nyoni.
Mm.
Kanisaidia yani, na bibi yangu marehemu anaitwa Bibi Seriva.
Mm.
Yani wamenisaidia, na mama yangu mmoja anaitwa Sapla Mbilinyi.
Ndio.
Yani wamenisaidia, nimesoma katika mazingira magumu. Yani tukiwa wenyewe hivi tutaongea, lakini nikasema hivi, mimi nimesoma katika maisha magumu, lakini sitaki watoto wangu wasome katika maisha magumu.
Mm. Mm.
Kama Mwenyezi Mungu ataniweka salama na amenipa mikono hii miwili, watoto wangu nataka wapate elimu nzuri ambayo yenye soko.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Mmoja mwanangu mmoja ananiambia, baba mimi nataka kuwa pilot.
Mm.
Mwingine ananiambia mimi nataka kuwa daktari.
Mm.
Huyu mwingine ndio bado mdogo mdogo, yeye tayari.
Wa kwanza na umri gani?
Ana miaka kama 13. Yeah.
13
Wa pili ana miaka kama 11 sasa hivi.
Mm.
Ila huyu wa tatu ndio, kwa sababu katikati hapa mke wangu alianza yeye kwenda chuo, amesoma St.
Mm.
Augustine campus ya Songea.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tulikaa muda mrefu, yani kuna distance.
Mm.
2009 mtoto mwingine tumoja kupata 2015.
Okay.
Kwa hiyo long distance. Kwamba nikamwambia mke wangu, kwa sababu yani historia, mimi mke wangu tulikutana naye sekondari.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Familia ya kina kama unamfahamu Dr. Shitundu.
Na ulivyoongea, unajua muda wote nimependa namna ambavyo unamzungumzia mke wako. Na inaonekana unamzungumzia kwa mapenzi.
Nampenda kweli kwa sababu ni
Umemwambia angalia kipindi kwanza?
sijui kama anaangalia huko nyumbani atajua mwenyewe. Yaani nimeanza naye toka sekondari, yeye akiwa form 1 mimi form 3.
Ah.
Na alikuwa ananishauri vitu vingi na mimi mwenyewe nilikuwa namshauri. Na hata yeye ndio alianza kwenda chuo cha ualimu, akapata ajira yeye kabla mimi, kwa sababu mimi si nianza private, akapata ajira yeye.
Okay. Mm. Ndio. Mm.
Lakini nikamwambiaje, hii elimu hapo ulipoishia siitaki.
Mm.
Mimi na wewe tunataka wote tu wasome.
Ndio.
Tangulia wewe nenda chuo.
Okay.
Bahati nzuri alienda chuo, alivyomaliza akaniambia, na wewe mume wangu nataka zamu yako sasa, nenda chuo.
Mm.
Nimeenda, na hata sasa ameniambia, mume wangu sasa uanze masters.
Mm. Mm.
Ukimaliza masters na mimi nataka niende masters.
Mm.
Sasa ukiwa na mwanamke ambaye ana view kama hizo na watoto wake wakileta uzembe shule anapiga, kwa sababu yeye professional yake ni mwalimu.
Mm. Ndio. Mm.
Na hata watoto wangu wanaposoma, siku moja waliletea ujinga. Kuna mjomba wangu mmoja anaitwa Stanley Marekela.
Mm. Mm.
Aniletea ujinga shuleni. Alianza, unajua hii mi yani ningekuwa kama president wa nchi mimi ningefuta kabisa hizi nini wanaita nini? PlayStation hizi. Mtoto alikuwa anatoroka darasani anaenda kucheza PlayStation.
Mm. Anaenda kucheza magame. Mm.
Sasa siku nilipopata taarifa mwalimu akanimwambia, bwana mjomba wako kuna hivi na hivi.
Mm.
Sasa wale watoto wangu wote watatu wanasoma sehemu moja, hii shule moja inaitwa Remnant Academy hapa roundabout hapa Tabata.
Ndio.
Nimetoka na mpikipiki wangu na hasira nikaingia pale. Sasa nilichokifanya, yani nilitembeza fimbo pale mpaka walimu wakuja wanashika mikono, nikamwambia no.
Mngelijua pesa naye lipwa mshahara najibana kweli kweli hawa watoto wapate elimu nzuri, mwenzangu anachezea hela yangu.
Mm. Mm.
Sasa hela si ningeenda ninywe bia nifanye starehe, lakini nashindwa kwamba watoto nataka wasome.
Mm. Mm.
Yeye anaenda kucheza PlayStation.
Mm.
Walimu wale wakaambia siku nyingine mzee hatukwambii, tunaomba namba mkeo. Kwa hiyo wakawa na sasa wana linki na mke wangu.
Wanaongea na mama.
Nashukuru hata mwanangu matokeo ya juzi darasa la 4 kafanya akapata wastani B.
Mm. Okay.
Ana A 3, ana B 2.
Mm. Mm.
Nimefurahi kwa sababu English ana A, Math ndo amepata B.
Eh. Ndio.
Masomo mengine yote ndio hivyo.
Mm.
Yaani nikamwambia okay, kumbe fimbo zile zimesaidia.
Mm.
Kwa hiyo baba askari, mama mwalimu, imeweza yani hata watoto wenyewe wanajitambua.
Ndio.
Sasa hizi watoto wangu wengi wanajitambua.
Mm.
Na nikawa namuuliza sasa kila mtoto talent yake.
Mm.
Unamsikiliza huyu anakuambia mimi nataka, unaona chopa zile, mimi nataka kuarusha zile chopa. Nikamwambia tuwekeane mkataba. Mimi waga tunaingia tuwekeane mkataba.
Eh. Ehe.
Hela yangu umeona hii eh?
Mm.
Ukisoma kafaulu mimi ndajibana, ndaenda ndauza miti nyumbani huko, uende ukasome.
Mm. Ndio.
Kwa sababu mimi sitaki mtoto baadaye kwamba labda Mungu akanijalia nikazeeka na uzee wangu afu mimi nianze kusomesha mjukuu, baba yake yupo.
Mm. Mm. Aye.
Sikubaliani.
Mm. Wewe unamwezesha yeye ili.
Mimi investment naye kufanyia elimu.
Mm.
Hii elimu sasa itakusaidia wewe baadaye na maisha yako.
Ndio.
Ukiwa una soko, unaweza kaja baadaye unasikia mwanao anafanya kazi Clouds FM mtangazaji.
Mm.
Ndio moja ya maisha yanatakiwa yawe hivyo.
Mm.
Yeah.
Mimi nakushukuru sana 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 kamanda. Kiukweli naamini kabisa kuna vitu vingi sana ambavyo watu ambao walikuwa wanafuatilia, nimetumia meseji nyingi sana, watu wanakupongeza ambao walikuwa wanatutazama kutoka ndani na nje ya Tanzania, ambao wanasema kiukweli wanaupongeza sana ukakamavu wako, na watu wengi sana pia wamependa namna ambavyo wanazungumza ni kamanda, lakini pia wanazungumza kama family man, mtu ambaye unaipenda familia yako, unaijali.
Yes, yeah.
Nadhani kuna watu ambao pia wamekuwa inspired kwenye huo upande. Sawa, tulikuwa na Station Sergeant Wilson, umesikia mengi sana kusikia kupitia kwake. Huu muda ulikuwa ni wa kwake, nimempa zaidi nafasi ya kuzungumza tuweze kumsikia, na tunaamini kabisa umeokota mawili matatu, lakini kubwa zaidi tunaendelea kumpongeza kwa ukakamavu wake wa kitu ambacho amekifanya. Tunaamini kabisa kuna wadau ambao wataendelea kufanya mambo mawili matatu. Kuna tetesi za kwamba bwana Lake Oil kama wanaandaa mazingira hivi ya kuja kukabidhi zawadi moja nzuri sana. Hizo tetesi labda ni za kweli?
Mimi sina habari hizo. Yaani mimi nipo tu. Yaani mimi ninachokiangalia kama nilivyokuambia, mimi nilikuwa naangalia tu.
Mm.
Yaani kuokoa maisha na mali. Yaani kuokoa maisha kwanza, maisha baadaye mali.
Mm.
Na hata zile nani zangu nyingine si uliziona zile, naweza kuambia nimefanya rescue nyingi za kutisha.
Mm.
Wewe unaweza kwenda kwa ubongo wa mtu unaokota jicho, fuvu nini nani, wewe kazi unaiweza.
Bana, hizo hujatuambia.
Channel 10 kama mnaweza mnakumbuka, kama mna uwezo kumbukumbu kama Channel 10 wanazihifadhi.
Mm.
Mkienda Channel 10 mtaziona.
Ndio.
Na mpaka dadangu moja yupo Dodoma CCM pale anaitwa Monica Mwageni.
Mm. Eh.
Alikuwa mbali huko.
Mm.
Leticia sijui Monica Mwageni alikuwa mbali kwa alinipigia simu.
Mm.
Ha, we kaka, kazi gani hiyo unayefanya? Wewe una moyo kiasi gani?
Eh.
Wewe unazoa ubongo, jicho nini? Hivi uogopi?
Ajali hiyo.
Aja, nimepambana na matukio mengi.
Mm.
Yaani nikikuhadisia matukio yale hatari nimepambana nayo ni mengi, nimefanya rescue za kutisha. Kwa hiyo hapa mimi saizi yani mtu akifa hapa naona kawaida tu. Na ndio maana hata nisema mimi mtoto mdogo huwa ananiuma kuliko mtu mzima.
Mm.
Mtu mzima anajua wewe ushakula chumvi nyingi.
Ushaishi.
Lakini mtoto mdogo anakatizwa maisha akiwa hajamaliza safari yake ya maisha.
Mm.
Nililia sana yani matukio mawili ya watoto.
Mm.
Sio mawili, matatu.
Nipe moja.
Inaniuma sana.
Mm.
Kuna lile moja ambalo mtoto aliungua, alibaki kama chapati kwenye godoro. Afande wangu kipindi unajua sisi jeshini tunaishi kwa amri.
Ndio.
Yaani unajua hata kocha timu yake inavyocheza huwa anaangalia mchezaji yupi ambaye lazima aanze.
Mm. Ndio. Tegemezi.
Sasa mimi kipindi hiko hata nilivyoingia tu serikalini ndio nimeanza kazi.
Mm.
Nilikuwa nafanya rescue, kumbe nafanya zile kazi kwenda kuzima moto, akawa naangalia naongoza wenzangu. Baadaye nikaambiwa huyu, kuna afande mmoja alikuwa anaitwa Kibarabara ashafariki. Akaambia huyu mimi sitaki mwekeni control, mnataka siku zote awe gani namba 1. Siku akatoa komandi, Mwageni, ndani kuna mtoto kaungua, ingia akafanya rescue. Nimechukua tu sasa naenda naingia, yani kule kila kitu kimeungua. Sasa naona kitu kama chapati. Na unajua mtu akiungua anavyonuka.
Mm.
Sikula nyama wiki nzima.
Mke wangu nimetoka naye mbali huyu. Basi. Mpaka alikuwa analia kabisa akiniangalia hivi nashindwa takula chakula analia. Nikamwambia mke wangu nitazoea tu. Sasa naenda nanyanyua ile maiti. Yaani mnajua mtu kaungua, ameng'ang'ania kwenye godoro kama chapati, nikatoka naye mbebe. Sasa mimi nilikuwa natafuta mle ndani mtu mwenyewe yuko wapi, mwisho wa siku ndo naenda kuona natoa hivi nje, watu walilia sana. Alafu kawa nashangaa huyu mtoto ana moyo gani? Kuna jingine lilitokeaga pale Segerea kwa bibi. Ile historia ulisikiaga alama mla vichwa vya watu. Ndio ilitokea sambamba na ile nalozoa ubongo pale Jangwani pale bondeni. Ilitokea ajali pale, tukaenda kufanya rescue. Tunamaliza pale tunapigiwa simu Segerea kwa bibi kuna kiwiliwili kimekutikanika lakini cha mtoto wa kike, lakini kichwa hamna. Tukaamrishwa. Tumeondoka pale, tunafika Segerea kwa bibi. Tukaambia vunja choo, tukavunja choo. Vunja choo, tafuta tafuta hakuna. Hatujamaliza pale tunapigiwa simu, bwana huyo mnayemtafuta kichwa chake huyo mtoto anacho alama mla watu nani Muhimbili hapa, akawa na kifyonza tu damu.
Ndo alikuwa nacho eh?
Tumeondoka tena. Kwenda nafika Muhimbili tayari alishakamatwa chini ya ulinzi, kichwa nacho. Yani ile tukio, yani ile iliniuma. Unajua kama una silaha unaweza kumjeruhi pale pale yule mtoto. Yani amekatizwa mtoto kibinti kilikuwa kizuri kidogo.
Alikuwa ni binti wa umri gani?
Katoto kadogo kana miaka kama 3 4. Katoto 4 au 5, katoto kadogo.
Hivi kamanda, umenichokoza kidogo. Ile issue ilikuwa ni nini? Baadaye mlikuja kugundua ilikuwa ni yule Rama.
Yale
Ilikuwa ni mambo ya ushirikina, alikuwa na shida ya kiakili.
mambo ya ushirikina, kwa sababu kale kabibi kake nasikia kalikuwa kachawi sana. Kwa hiyo unajua mtoto mdogo akikaa na watu kama hao anaanza kufundishwa. Ukikaa na bibi wenye tabia unaanza kufundishwa vitu wewe mwenyewe unakuwa hujijui. Mwisho wa siku sasa unakuwa chronic. Nishakutana na watoto wengi sana. Na hata ukienda kwenye maombi humu, mwisho wa siku mtoto anaanza kuropoka anavyofanya, bibi sio ananiambia hivi, sio nafanya hivi na hivi na hivi. Yaani vitu kama hivi. Nyingine mtoto alikuwa, unajua mnachimba vyoo, mnaweka makaro, halafu lile karo yule mtu akawa hajafunika, afu maji alikuwa yamejaa.
Ndio.
Maeneo ya hapa Kijitonyama unaenda kuchini. Mtoto wa kiume yule mdogo. Sasa katika kucheza cheza, chup katumbukia mtu. Wamekaa siku ya kwanza mtoto haonekani. Siku ya pili haonekani. Siku ya tatu sasa anaanza kutafuta. Sasa katika kupita pita anaangalia kwenye maji mtoto anamuona. Tukapigiwa simu. Kuja pale afande anambia, "He Mwageni. Kazi hiyo. Atoke huyo." Kiangalia da. Kweli kwa wenzangu kashia, jamaa hapa tunafanya hivi tufanye hivi, tukamtoa tukabidhi. Nililia sana. Nililia. Yaani nimekutana na matukio yani. Ndio maana afande wangu Semwanza ananiambiaje? Ujasiri na ukakamavu. Askari ndio namsaidia akaperform majukumu yake. Lakini kama huna si jasiri, wengine akiona maiti vile anaanza kutapika pale. Yaani anashindwa kuvumilia. Nishakutana na maiti nyingine hapo, alimuaga alimtumbukiza kwenye mtaro hapa hii hoteli ya Regency hapa. Kipande cha mtu. Walifanya rescue, wengine walishindwa. Walivyoshindwa nikaitwa mimi. Ndio afande akamwambia Mwageni ingia hapo. Nikamwambia hapo kwa sababu ukishika hivi mkono umenyofoka vidole. Nikamwambia huyu ili tuweze kumtoa hapa sinyofoke. Tukaomba pale hosteli mifuko fulani ile mikubwa. Nikamwambia sasa sikilizeni hii tufanye hivi. Wengine wabonyeze hii mifuko kwa chini, halafu mwenzetu mwingine aisukume maiti, ikishafika kwenye mfuko tunainyanyua. Kweli bwana, nikajitahidi nikaongoza wenzangu tukanyanyua tukaitoa ile maiti. Yaani ile maiti hukai hapa. Kwa hiyo nimekutana na mambo mengi rafiki yangu, ni kawaida tu.
Anaitwa Station Sergeant Wilson Mwageni. Umesikia mambo mengi sana kupitia kwake, tumeshampongeza, lakini pongezi pia tutaendelea kummiminia kwa kitu ambacho amekifanya. Mimi naitwa Caesar, hii ni Clouds 360 on Saturday. Ama kwa hakika da bwana hey, amenivuruga. Yaani amenivuruga. Good morning. Bado tupo hapa.
Kwa hiyo niseme kwamba moto huu tumeweza kudhibiti, lakini ulikuwa ni moto mkubwa ambao umetokea kwenye matenki ya kampuni ya Lake Oil.
Sawa sawa.
Na niseme kwamba mpaka sasa hali ni shwari, hakuna athari zozote zilizotokea, hakuna watu waliojeruhiwa ama kiasi kikubwa cha mali kwa kuangalia kwamba kimeweza kuharibika. Lakini niseme kwamba kwa kushirikiana na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, kampuni yenyewe ya Lake Oil wana wafanyakazi wake, tumeweza kudhibiti moto, na moto huu tumeona kwamba kulikuwa na valve ambayo ilikuwa inavuja mafuta ambayo ilikuwa chini. Kwa hiyo ilikuwa ina ulazimu mtu kuingia ndani kufunga ile valve. Kwa hiyo niseme niwapongeze sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, Vimeweza kudhibiti. Askari wetu alishuka chini kwa kujitolea na moshi na moto mkubwa, akashuka akafunga valve. Kwa hiyo hali hii imeweza kutulia kwa sababu kuna askari mmoja kwa uzalendo aliamua ajitoe maisha yake aweze kuokoa maelfu ya wananchi wa Kigamboni na Watanzania, lakini sio na Watanzania tu, na kuokoa uchumi wa zaidi ya nchi 6 ambazo zinategemea huduma ya kupata mafuta kupitia Tanzania, hasa hii depoti yetu ya Kigamboni, kwa sababu mafuta, gesi, depoti yao kubwa ni hapa Kigamboni Vijibweni. Tuna supply mafuta ndani ya nchi na nchi zingine 6 zinazotuzunguka. Kwa hiyo unaweza ukaona uzalendo ambao askari wetu wanao pale inapotokea ipo haja sasa ya kuona namna ya kuweza kuokoa taifa, kuokoa wengine, ujitoe wewe. Kwa hiyo